Now today I have a present for my one and only Naipei. Amen.
Niĩ ndatigirwo nĩ mũthuri,
Aliachwa na bwana yake,
ndamũheire ũcũrũ ciko ithatũ na agĩthenga.
alimpatia uji vijiko 3 na akakufa.
Na
Postmortem.
mũirĩtu ũcio ũrĩa mũkũrũ ona ndamũthikire athire kũnene na ithandũkũ. Ota bwana yake alikuwa kwake nyumbani. Aya ona ndaikirie tĩri na nĩwe mũkũrũ.
Hata hawakurusha mchanga na ndio mkubwa.
Na nĩwe ũnjĩtaga ngui hũtu.
Na ndio wanamuitaga umbwa yenye njaa.
Nginya ngĩmũcokeria indo ahete.
Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa Pastor Kanyari. Hapa ndio kwa Prophet Kanyari ule wa 310. Sasa wewe ulisema utakuja hapa na umejipata hapa. Sema amina. Hapa ndio wa Kanyari wa 3 wapanda mbegu. Na hapa ndio kwa kina Naipei ambaye alionekana bila suruali. Sasa ako hapa. Hapa ndio nyumbani kwa kila mtu aliyekataliwa. And we love our people the way they are. Amen. Hapa ndio kwa kina Mbusi Sela ambaye anashindaga hapa kila siku. Amepanda ndege for the first time kwa sababu ya hii madhabahu. So the reason why nachukuaga wale watu wamechukiwa ni kwa sababu hata mimi nilichukiwa siku moja. Jana nilikuwa naona video ya mzee kutoka Russia, kijana ambaye nasikia ako na virusi vya ukimwi, ambaye amedanganya wasichana wetu akaenda kulala na wao. Ndio tutalaumu wasichana, tutalaumu hawa wamama mpaka wamama wazee wale walilalwa na wao na huu mzungu na akachukua video. Lakini kwangu ninasikia huzuni sana kwa sababu ya umaskini. Poverty ndio chanzo cha kila kitu. Hawa wamama hawakuitisha pesa, walikuwa wanaona kama wakilala na mzungu, maana ukiona mzungu unaonanga pesa. Walikuwa wanaona wakilala na huyu mzungu watapata opportunity. Na wengine mpaka wako na mabwana, pengine katika ndoa zao wanapigwa, wanafanywa madharau. So huyo mama alikuwa anatafuta opportunity. So mimi siwezi simama hapa kulaumu hawa mama. Yule mtu nitalaumu ni huyu mwanaume ambaye alitumia hawa wanawake vibaya. Poverty inaweza kusababisha ufanye chochote. Naomba Mungu siku ya leo, Mungu akuondolee roho ya umaskini katika jina la Yesu. Wakati mimi sijawahi lia, mimi siliangi, ni ngumu sana. Lakini wakati niliona this video, nilisikia machozi. Nikikumbuka my sister aliuawa na mtu ambaye alijifanya anampenda na akaenda akamkatakata akamuua. Sasa huyu mzungu, it's very painful. Maana huyu mzungu aliona aharibie hawa watu maisha yao. Nasikia kuna mama wa Githurai tayari amejiua maana ya kutukanwa online, alijiua jana. Mi naomba hawa mama wote wakuje kwa hii kanisa yetu, tusimame na wao, hata wakiachwa na mabwana zao waje, mimi nitasimama na wao. Najua wako humiliated. Alikuwa anataka kuoneshana how cheap our girls are na kudharaulisha watoto wasichana wa Africa, which is very wrong. Nani ambaye hapendi opportunity? Hata bibi yangu angekatiwa angeenda, maana pengine anafikiria ataenda apata mambo mazuri. So tunakemea huyu Russian man in Jesus name. Sasa ndio hao wanaenda kwa nyumba yake BNB, Anarekodi akilala na wao. Amesema atatoa mpaka video za wanaume wale amelala na wao. Huyo ni security guard TRM, akamsalimia wakaenda. Amerekod akilala na wao. You can imagine. Mungu akuondolee roho ya umaskini katika jina la Yesu. Hii wiki pia imekuwa ya mapasta. Prophet Dr. Awol. Hey, watu wanasemaga mimi ni mkora. Watu wasiwahi niinukia, wachana na mimi. I'm the best pastor. Amen.
Amen.
Ni vile mimi sipendi kujifanya. I don't like pretending, hello, place aloud. No, this real Kanyari. Wewe ukinipenda unanipenda hivyo. Prophet Dr.
Victor
Awol. Napenda watu. Nilikuwa nahubiri naandikiwa ka message. Kuwa kama Prophet Awol. Kuwa kama Prophet Awol. Sasa waniandikie sasa message nikuwe kama Prophet Awol. Mimi nasema hawa watu, hawa ni kama wameokoka kutuliko, mpaka nguo zimefika huko. Sitaki kuwachomea kwa sababu najua nitaenda viral na sitaki kuwachomea. Amen. Unajua sisi wote ni mapasta, so I don't want Bishop Mwai. Mpaka Asha anatolewa kanisani anaenda kulalwa na yeye. Asha. Ai. Mungu atupee pesa tusaidie washirika wetu haki.
Amen. Amen.
Asha analalwa na yeye wa kanisa. Bishop Mwai. Tofauti ya huyo Asha na Naipei ni gani?
Hakuna.
Hakuna. Sasa wananionea kwa nini nimechukua Naipei, my sweet darling.
Woo! Woo!
Kama naona kama Naipei haezi olewa na Kanyari. Wale wasichana tunaoaga tunakuwa tumeoa, hata wengine wanakuwa wametumika mpaka wameisha. Ni vile tu haionekanagi. Semeni amen. Bishop Mwai. Hey, mapasta hii wiki kuna rafiki yangu mwingine sitaki kumtaja. Yeye atanipigia simu ananiambia, wewe nini uliongea? Hiyo sitataja. Mapasta, mapasta. Maprofet, maprofet. Maaposto, maaposto. Najua naambiago sihubirigi, wacha nihubiri kama mstari. Pastor anakujaga hapo anacheka cheka, kanisa ibada inaisha. Ambia jina yako happy Valentine. Na leo I have a present for my Valentine. Today I have a Valentine. Wow. Leo niko na present. Nyawira amani. Now today I have a present for my one and only Naipei. Amen.
Hallelujah. I'm so grateful. Before I pay he, Daddy bought me a phone. This is courtesy of him. This is courtesy of him. Ali promise atanunua simu. This is courtesy of Daddy and I'm really grateful. Leo tena nimepewa maua. Sijapata gift mimi. No one has remembered me isipokuwa Daddy. And this is true love. True love. Daddy, may God bless you. Ona amefanya Mungu.
Jameni. You don't, kwa nini hamtaki hata kupigia? Sasa nimekaa hapa bachelor, sina mtu, sini. Niko na timu ya mpira hapa ambaye wanaenda kucheza football match, na leo ninawabariki na uniform na mpira. Wanaitwa Monday Football Club. Monday Football Club, kama mko hapa, you are welcome. Kujeni hapa mbele na Mungu awabariki. Tupigie makofi Monday Football Club.
Sisi kama Monday Football tunasema asante na mbarikiwe sana.
Asante.
Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asanti kwa pasi kwa kutupatia hii ball na jezi na hii pesa kidogo ametupatia, si ndio? Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza sema tu asanti kwa pasi, tumeshukuru, na pia si venye umetupea jezi na ball, na hiyo pesa yenye umetusaidia nao, pia si tuta make sure tuja kuangusha huko nje, na tumeshukuru sana.
Na muniite kwa uwanja.
Sawa.
Saa zingine mnaniita tunakula mbuzi. Na tutakuwa na tournament kubwa sana ya boxing in Njiro Ward. Very big. Boxers wote watakuwa in one place. God bless you and I love you, my brother. Chukueni jezi, asante. Makofi ya Monday Football. Asante, tuko na mambo mengi, kwa hivyo wacha tuanze mahubiri na Mungu awabariki sana. And God bless you. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, karibu sana Salvation Healing Ministry. Tuko hapa every Wednesday and every Sunday. Na Mungu atakubariki. Naona Chokora wa Kanairo ako hapa, rafiki yangu wa karibu. Mungu ambariki. Is my friend sana for long time. Wakati alikuwa chini tulikuwa tunapambana na yeye sana hapa. Lakini sasa ameinuka sana. Na wengi kina Rukia wako hapa wamepumzika, kina Manzi na wengine wengi ambao wako hapa, na Mungu awabariki. Today nataka kufundisha vitu tatu ambazo ni very important kwa maisha yako. Mwaka wa 2026 kuna vitu ambazo unahitaji ili Mungu akubariki zaidi. Number one, the relationship yako na Mungu. Relationship yako na Mungu. You have to strengthen your relationship with God. Your relationship with God. Geukia jirani yako mwambie your relationship with God. Msalimie high five, mwambie relationship yako ama mwambie mahusiano yako na Mungu. Katika maombi, in prayers, in whatever that you are doing, relationship yako na Mungu It is very important. You have to strengthen it. Kuna mtoto analia, sijui ushers wako wapi. Relationship yako na Mungu, it's very important. You have to strengthen mahusiano yako na Mungu wako katika maombi. The reason why mimi sijawahi isha, kama kuna mhubiri amepigwa Kenya ni mimi. Mhubiri akisemekana wa uongo ni Kanyari. Mwenye anasikia anashika wanawake matiti ni Kanyari. But still I'm strong. I'm still going. Why? Relationship yangu na Mungu. Katika maombi, katika kuabudu, katika kutoa. Jana kuna mtu alinibariki na milioni 1, 1 million. Kutoka Amerika. Kutoka Amerika mtu alinitumia 1 million. Mshirika wangu niliombeaga zamani akapata watoto. Sasa jana akanipigia simu akaniambia uko mzima, nipatie detail, nikampatia detail akanitumia 1 million. Why? I'm a giver. Mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. When you give, you receive. Ambia jirani yako, when you give, you receive. So, lazima uwe na moyo wa kutoa. Geukia jirani yako mwambie kuwa na moyo wa kutoa. Kuna watu wako na moyo mgumu, they can't give anything. They are not givers. When you give, you receive. Hii Njiro mzima nimerejestia wamama zaidi ya 3,000 SHA bure. This Njiro. Hii Njiro nzima hakuna shosho mzee ambaye analalaga njaa. Mama Mwangi anamekigi sure ameshughulikia hao shosho. When you give, you receive. Tumetengenezea watu mabarabara huku, mambo ambaye hata MP wa huku na MCA hawangeweza kufanya, but we have done it. When you give, you receive. So relationship yako na Mungu, it has to be very strong. By the way, nilikuwa mnono sana. Wangapi wanakumbuka nilikuwa nawaambia nilikuwa na tumbo kubwa? But look at me today, I'm slim. Watu wanasema Kanyari haombagi, nilijiombea tumbo yangu ipungue. Awola anasema anaongea na Mungu na WhatsApp. Prophet Reverend. Wewe anaitwa Reverend Nyawira Hakamotho. Nani Awola anaongea na Mungu na WhatsApp? Unaona kama ni ukweli ama ni uongo?
Hizo ni zake.
Inaweza kuwa ukweli. Si Musa alituambia alikuwa anaongeleshwa na Mungu, kwani who knows kama ukweli Musa alikuwa anaongea na Mungu? Anaweza kuwa anaongea na yeye na WhatsApp.
Luke 6:38. Luke 6:38.
Luke 6:38.
6:38.
Mungu akubariki sana my new pastor in our church. Luke 6:38. Ametupatia kitabu ya kusoma. Let's go. Luke 6:38. Biblia inasema wapeni watu vitu
nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watokachowapa vifuani mwenu.
Wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kusukasukwa mpaka kimwagike. When you give, unatengeneza relationship yako hata na wanadamu. Tafuta pesa upendwe. Hakuna mtu atakupenda na ipei angekuwa hapa kama mimi ni maskini. Anipigia simu ananiambia, Ndandi, I love you so much. Ambia I love you too. Najua pesa yangu inafanya kazi. Sema amina.
Amina.
Wapeni watu na kawira kwa wapi leo akaja kuja.
Kawira.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa, kusukasukwa mpaka kimwagike. Wangapi wako tayari kupeana hapa? You must be a giver. Be a giver. Kuwa mtu wa kupeana. Mimi naamini kupeana sana. Mimi kabla nifanye kitu nasemaga mmeenda huko, mmeona kuna kaaje, kuna kaa hivi na hivi na hivi. Kuna mahali nilikuwa napigwa na vijana na mawe. Nilikuwa nimeanza campaign ya siasa. Sitaki kuongea sana mambo ya politics, but I want to be a politician also and be a pastor.
Amen.
Sasa kuna area nilienda nikapigwa na mawe. Sasa nikiwa katika nimevaa nguo za politician, not a pastor. Nikaita hawa nikawaambia endeni mpe hawa mama whatever they need hiyo area. Wanataka nini? Matibabu. What else? Chakula. What else? Vijana wanataka wando. What else? Kaambia nunueni hizo vitu pelekeni huko. Saa hii hata nikienda huko saa 6 usiku wananiambia, munene mheshimiwa umeingia, wewe utalala wapi? Maana zawadi yako itakufungulia. Sema zawadi yako. Na nimependa wimbo yako sana. Hey, this girl. Kwanza I love you the way unafanya fanya hivi hivi hivi. Aki, I love it. Wa? Mimi napendaga mtu anajituma. Sasa mtu kama huyu hata anaweza wewe kwa ofisi tunaenda kukula na wewe leo sana hapo nyuma. Watu wa Salvation Healing Ministry wakubali wafanyikazi kujitu. Kalia hawa wasichana. Mpaka Naipei ametoa song. Mtarudia hiyo wimbo mkiwa na, unajua mmesimama hapa nikaona kama ni kina Jua Kali. Yo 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 yo. Eh? Kanyari nakupenda. Zawadi ya mtu umfungulia mtu. Geukia jirani yako msalimie, mwambie zawadi yako itakufungulia mlango. Zawadi yako rukia itakufungulia mlango. Lakini wewe umekaa kazi yako ni kusubaa, kulala usingizi 24 hours, alafu unasema watu wananichukia, hakuna watu wanani. Nani anakuambia mkono mtupu unalambwa? Mkono mtupu haufanyi nini?
Haulambwi.
Kuna kijana yule yuko pale nyuma, simama huyo mwimbaji. Huyu wa single mother. Ameimba hapa mpaka akaangusha koti. Nikasema haki Mungu si ubariki hawa. Na hawa waimbaji wameimba, kujeni hapa mbele. Wako wapi hawa waimbaji? All the singers.
Amen.
Wale wameperform hapa mbele. Kujeni. Waimbaji, all this.
Proverbs
Wale wameperform hapa mbele. Nyawira shoka haria, rudi pale, wacha ujinga. Rudi pale.
Shiko Shicks, once again.
Cheza, kuna wimbo ya huyo msichana hii ya pili hii inasema sijui uko na tumbo kubwa sijui nini, wewe unakula peke yako. Kuja utuimbie hiyo wimbo hapa. Come, come, come. Where is the microphone? Uko na hiyo wimbo already? Thank you. Hiyo.
Shiko Shicks, once again. Ah.
Sauti.
Ameshindwa na barabara ya kwake, ni ya kwetu atatujengea. Ameshindwa na kupanga ya kwake, huyo ni miradi ataweza kuendeleza, ni miradi ataweza kuendeleza. Apotele mbali, akanyange kubwa kubwa, ataribu kulima huyo, apotele mbali huyo.
Huyo huyo
Tunamwelewa hana msimamo, huyo ni kiongozi tumbo lisiloshiba. Tunamwelewa hana msimamo, huyo ni kiongozi tumbo lisiloshiba. Tunamwelewa hana msimamo, huyo haja yake ni pesa mfukoni. Apotele mbali akanyange kubwa kubwa,
huyo, huyo,
ataribu kulima apotele mbali
huyo, huyo.
Apotelee mbali huyo, akanyange kubwa kubwa huyo, ataribu kulima huyo, apotelee mbali huyo. Kiongozi kamili ni kutatua shida, si kueneza chuki na matusi ndogo ndogo. Kiongozi kamili ni kutatua shida, si kueneza chuki na matusi ndogo ndogo. Apotelee mbali huyo, akanyange kubwa kubwa huyo, ataribu kulima huyo, apotelee mbali huyo.
Amen. Makofi mazuri. Nimependa. I really love that song. Leo tutakula na wewe lunch. Nataka kuwabariki hawa waimbaji na 2,000, 2,000, 2,000, mbili, mbili, mbili. Hii ni Miracle Money. Simama hapa Chris, kwa sababu ya hao. Hii ni Miracle Money. Mungu asiwahi sababisha ukose. Bwana asababishe upate mingi na mingi na kipawa yako iinuke. 2000, alafu nitawaona after service. 2000 kwa waimbaji wote wale wametuperformia hapa mbele. 2000, Mungu awabariki. 2000, baada ya ibada nitawaona. 2000, Mungu akubariki. 2000, God bless you so much. 2000, God bless you. Na ipe iwacha ujinga toka hapa.
Gĩtihotanaga ndigũkira na ici thengiũ single mother atumia aya mwĩ hinya ta wa njogu kwĩhothae mũndũ acoke akũre.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo kijana ndiye ameimba hiyo single mother. Now, your relationship with God. Be a giver of your talent. What is your talent? Nimewapatia 2,000 kwa sababu ya nini? They have talent. Sasa kuna mtu wako hapo anasema mimi nimelala njaa na hata prophet hajanipatia hiyo 2,000 na nimelala njaa na mimi ndio nahitaji. What is your talent? Elisha akamuuliza ule mama, uko na nini nyumbani?
Proverbs
Nini ambaye uko naye? Proverbs 18 16.
18:16. 16.
Proverbs 18:16. What do you have? Zawadi ya mtu umfungulia mtu mlango. What you have itasababisha ukuwe na watu wakubwa. Kanyanga kubwa kubwa wewe, usituletee ujinga wewe. Sasa huyu msichana ataingia kwa ofisi yangu tukae na yeye, maana ya ile kipawa ako naye. What do you have? Salimia watu wawili, high five, waulize uko na nini wewe? Uko na nini ambaye itakupeleka kwa mfalme? Uko na nini itakupeleka kwa mheshimiwa? Uko na nini itakupeleka mbele ya watu wakubwa? Talent yako, gift yako itakupeleka mbele ya watu wakubwa. What do you have? Mimi napendaga watu wanakaa kama wazimu. Niliita Rukia hapa juu siku nyingine akatingisha ni akafanya hivi. Mimi siwezi tingisha huku nikaa mbao. Mimi alifanya hivi. Akaniambia tulipigwa sana social media, lakini nikamwambia mimi napenda watu wanakaa wazimu wazimu hivi. Mimi sitaki kuwa serious. I don't want to be serious with life. Wale watu wamekuwa serious nimeona wakikufa. Betty Bayo alikuwa serious, niliona alienda. Sister yangu alikuwa serious, alienda. Hata mimi siku moja nitaenda. Raila alienda. Biblia inasemaje? Nipatie hiyo andiko. What do you have? A man gift make room for him.
And bring them him before great men. Zawadi ya mtu humpitia nafasi.
Zawadi ya mtu, whatever you have, itakupeleka mahali. Itakupeleka mahali. Uliza jirani yako, uko na nini wewe? Unaweza kuwa una pesa but you have talent. Others they have hidden talent, unknown talent. Biblia inasema kwamba Elisha akaambia mama, akaenda kwa Elisha, nipatie hiyo andiko. Mama akaenda Elisha, akaenda kwa Elisha, akamwambia Elisha, watoto wangu ni kuchotwa wanachotwa.
2 Kings 4:1.
2 Kings 4 verse 1.
Umeiva vitabu siku hizi. Huyu ni wa streamer sasa. Mtu vitabu tu, tu vitabu tu vitabu. Anacheza wanaipei.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Imagine umekuja hapa kwa kanisa yangu, unasema umefungiwa nyumba, alafu na mimi nakuuliza nikufanyiaje? Si umeshaniambia umefungua nyumba. Sasa Elisha anamuuliza nikufanyie nini? Na tayari mama amemwambia niko na deni na watoto wangu ni kuchotwa, wanachotwa. Akamuuliza nikufanyie nini? Kuna watu wana expect mimi niwapee pesa, niwasaidie, niwafanyie. Kuna mtu ananiambia pastor, niko na deni milioni 10 nilipie. Mimi najiangalia nashindwa kai milioni 10. Sasa nikufanyie nini? Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Akasema, Ila chupa ya mafuta. Geukia jirani yako muulize uko na nini wewe? Msalimie mwambie uko na nini? Muulize what can you do to make money? What can you do to be rich? Mungu atatumia hiyo kitu unaweza fanya na wewe uipatie nguvu na uamuke, uamue kung'ang'ana, na Mungu atabariki bidii yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna wengine hapa ni pastor, unangojea ukuwe na Lexus kama yangu ndio uhubiri. Ile Lexus ni ya 20 million. Hiyo lori iko hapo nje ni ya 20 million. Hiyo lori nyingine ni ya 20 million. Hizo mabasi iko hapo nje. Hizi instruments, sijui ma TV, sijui nini. Hauwezi fika hii level. Anzia mahali huko. Hata mimi nilianza 20 years ago. Ndio maana leo unaona vile niko. Sijaanza leo. Stop comparing yourself to others. Wengine walianza zamani. Wengine wako na wazazi wako na uwezo. Semeni amen. Ule mama akaulizwa na Elisha, uko na nini? Akasema niko na tumafuta tudogo. Akaambiwa enda ujifungie kwa nyumba yako. Enda ujifungie kwa nyumba yako. Huyu mama hakuhitaji kuombewa, alihitaji tu kuelimishwa.
Amen.
Alihitaji kuelimishwa. Kuna watu ambaye wako hapa hawahitaji kuombewa, wanahitaji kuelimishwa.
Amen. Amen.
Na Ipei hajawahi imba, leo nimesikia akiimba. Akasema haya, kumbe apart sehemu ya siri ya Naipei kuna kuimba. Mimi nimuona bila suruali nikafikiri hiyo ndio kipawa tu ako naye. Kumbe ako na vipawa zingine kali kali. Deadly deadly, mastyle deadly deadly. Sasa huyu msichana hangejua hiyo kama hangekuja kanisani. Ndio maana wale wananitazama ni vizuri uje kanisani ili udiscover your talent, discover your talent, discover what you can do, discover your gift, discover, discover.
Amen.
Mtu asikwambie huwezi fanya kitu fulani. Niliambia kina Chris 2027 tunakimbizana huko. Moja kwa moja. Manabii wa hapa wakaanza kunitabiria, Mungu anasema, Pastor, usichanganye siasa na Mungu. Nikamwambia wacheni ujinga. Achana na Mungu hiyo anasema. Mbona mimi hajaniambia? Sema amen. Kanyanga kubwa kubwa. Sema amen.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie barikiwa. Mwambie discover your talent. Elisha hakuombea huyu mama. Elisha hakuangusha huyu mama. Alielimisha huyo mama. Kumbe huyu mama alikuwa na mafuta. Kumbe huyu mama alikuwa na tumafuta kwa nyumba. Na huyu mama hakuwa anajua uko na nini nyumbani. Mama akasema sina kitu isipokuwa tumafuta kidogo. Akaambiwa enda ujifungie wewe na watoto wako. Oh my God, you have a talent. You have a talent. Discover yourself. Discover yourself.
Utaishi maisha ya kuombaomba, tisaidia maskini, saidia maskini. Discover who. Mimi wakati niliitisha 310 nikaona inatumwa, nilikatalia hapo. Kaendelea kusema tuma mbegu ya 310 na siku geuka hapo. Watu wakaniita mchawi, nikasema sawa. Wakati mafuta ilikatika ya 310, sasa na mimi napeaga watu. Maana hata huyu mama kuna mahali kulifika mafuta ikafanya nini? Ikakatika, ikakataa kutoka. Kuna siku itafika. Biblia inasema kwamba usiku unakuja. Yesu akasema, nipatie hiyo kitabu. Biblia inasema kwamba Yesu akasema na usiku unakuja ambao mwanadamu hataweza kufanya kazi. There comes a time hautaweza kufanya kazi. Pengine utakuwa mzee, pengine utakuwa umeenda retire. Kwa hivyo kabla haujaenda retire, ng'ang'ana usiku na mchana, na usikubali mtu akupotezee muda. Usikubali mtu akupotezee muda katika jina la Yesu Kristo. Saa hii kanisa mimi hata ndio naipeaga most of the time. I give to the church. Watu wanasema mbona hii kanisa ya Kanyari iishi? Haiwezi isha hii. Kanisa inanitegemea kuliko vile mimi naitegemea. Sema amen. Nasema Bwana asifiwe. Maana ile 310 nilifanya nini? Niliitisha. Naye mafuta ilipokatika, Biblia inasema Elisha akamwambia, mafuta ikikatika, enda uuze hiyo mafuta. Ukiuza hiyo mafuta, oh, akasema hebu malizia hii naipei.
Akasema, nenda ukazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Ukavitenge. Verse 5.
Basi akamwacha, akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Verse 6.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia wanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma. Hakuna kitu kinaishi forever. Hakuna, nothing stays forever. Nothing stays forever. Awola aliwekaa huko skando. Ezekiel huko jela. Nothing stays forever. Geukia jirani yako mwambie hakuna kitu kinakaa forever. Hata hii udogo ni kuisha ina hii?
Inaisha.
Mimi am still manyanga. Unaenda ukilalisha. Wasichana wanakuja wa 18, wametoka shule ndio wametoka form 4. Wamesimama kusimama kama mkuki. Na wewe sasa ndio umemwagika kumwagika kama maji. Kenye kitasababisha uendelee kukaa soko ni ile kitu ulitafuta ukiwa mdogo. Tafuta usiku na mchana. Tengeneza relationship na watu wanaweza kusaidia. Kuwa rafiki ya watu wanaweza kusaidia. Na ukiona huyu mtu anaweza simama na wewe, hata wewe sacrifice masaa yako kwa ajili yako. Kaa na yeye, maana huyo ndiye anaweza kusaidia. Loti alikaa na Ibrahimu. Mungu hakuna mahali alikuwa anasema anataka kubariki Loti. Alikuwa anabariki Ibrahimu. Lakini kwa sababu Loti alikuwa karibu na Ibrahimu, hata yeye aliendelea kubarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu yoyote ana laini ya kukusaidia anakuwa Mungu wako. Is your second God. Maana kuna uwezo. Kuna watu hii Kenya ukitaja majina yao unapata kazi. Wangapi wanasema ni kweli? Kuna watu wana majina makubwa. They have great names. Ukitaja jina lake, milango yako yote inafunguka. Mungu akupatie hawa watu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana akupatie hawa watu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupatie hawa watu katika jina la Yesu.
Amen.
Watu ambaye ukitaja majina yako mambo yako yote inakuwa sawa. Kama ningeacha Naipei pengine alikuwa amejiua. Sasa Naipei mimi nistuke juu ya sehemu ya siri. Nimeona sehemu ngapi za siri mimi?
Mingi sana.
Nimeona. Hata yako niliona. Na nilikuwa narudisha nyuma naona inafika mwisho. Narudisha tena nyuma naona. Niliona mara kama 10. Tukua na Chris.
Tulikuwa hiyo siku tulikuwa shambani. Huyu ndiye alinitolea kwa simu. Kaniambia pastor, haya angalia hii. Kaambia huyu ni nani? Kaniambia ni msichana fulani, karudisha nyuma. Singekuita kama sijaona. Lakini sasa sehemu ya siri tumeona ngapi?
Mingi.
Sasa nini ya kutustua hapo? Sasa tuifanye kuwa an issue. That's not an issue. Ile mawe wanakurushia itumie kujenga foundation. Ile mawe wanakurushia, maana wanakurushia wakifikiria utakufa.
Amen.
Wanaongea hivyo ndio umwe katika roho yako. Geuza hiyo kitu na uifanye kuwa foundation. Sasa naipei ni mwimbaji. Kanyanga kubwa kubwa. Sasa
Kanyange kubwa kubwa huyo.
Luke, patie hiyo kitabu.
John 9:4.
John 9 verse 4.
9:4.
Mungu akubariki. John 9 verse 4. My God, my God, my God. John 9 verse 4.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Usiku waja. Yani pasa, Yesu ndiye alisema, yani pasa kufanya kazi yake aliyenituma, maana usiku unakuja ambaye sitaweza kufanya kazi. Ambia jirani yako, the night is coming. Kama sasa mimi saa hii hata nikihubiri hapa nahubiri dakika 10 nasikia nimechoka. Na zamani nilikuwa naruka ruka naruka naenda Kawangware crusade, Kangemi crusade. Siku hizi hata sirai crusade. Na si eti sina magari, hii magari imejaa hapo nje. Generator yenye iko hapo ni ya milioni 3. The biggest generator, hata hapa hakuwezi potea stima, hata ikapotea haiwezi potea. Yaani hakuna kitu kinaweza haribika hapa. Hata huta notice. Na siendagi, na nilikuwa naambia Mungu ukinipa generator nitakuwa naenda crusade. Sasa siendagi. Mungu ukinipatia lori ndio nitatumika. Siku ile nilikuwa hata sina hiyo magari ndio nilitumika. Saa hii nashindaga hapa. Hapa hata naambia wagurumisheni hizo lori, zunguka zunguka kidogo zisiharibike. Namrudisha parking. Sema amen.
Amen.
Yaani pasa kufanya kazi ya yeye aliyenituma. Maana usiku unakuja. Yesu alikuwa anafanya kazi usiku na mchana. Mpaka anaamushwa kwa merikebu hivi. Ameng'orota hata hawezi kuamka. Mpaka Petro anauliza, huu ni usingizi wa namna gani? Nipatie hiyo kitabu. Huu ni usingizi wa namna gani Yesu amelala? Mpaka mawimbi inapiga na Yesu asikii. Ni kuchoka. Ambia jirani yako ni kuchoka. Shida ya watu wamekataa kuchoka. Geukia jirani yako mwambie umekataa kuchoka wewe. Pastor anasaidia watu, mimi anisaidii. Wewe umekataa kuchoka. Kubali kuchoka. Kubali kujituma. Kubali kufanya kazi. Dide kwa nere maguru. You must have legs. Fight for it. Fight for it. Ndukauge ciakorire wacio mugunda. Ati oh, sijui nini. Oh, no. Ukiona vyaelea jua vimeundwa. You must fight for it. Hata ukiona msichana mrembo kama huyu, no, msichana ni mrembo sana. She's very beautiful. Muulize amekaa masaa mangapi kwa makeup. Amekaa, ame take time, take time, take time. Wengine unaona wako hivi, waulize kama hata waliangalia kioo asubuhi. Aliamka asubuhi akasema asante, moja kwa moja mpaka kwa Kanyari. Urembo ni gharama. Semeni amen. Nipatie hiyo maandiko tafadhali. Give me. Maybe wacha kujipatia shughuli, tupatie the books tafadhali. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari ya na nitabariki kazi ya mikono yako, na nitabariki kazi. Kwa hivyo lazima afanye kazi, na asiyefanya kazi asikule. Manzi alikuja kwa hii kanisa mara ya kwanza, nikamuuliza unaweza fanya kazi gani, bla bla bla, nikampatia 100,000, 100,000.
Na akaenda akafanya kazi. Hata siku hizi ni yeye ananipeaga. Kaa kidogo ananitumia 2,000 hata kama si mingi. 1,000. Amen. Sema amen. Work hard. Nimpatie 100,000. Siku hizi ni ananipeaga 2,000, 1,000, ananisaidia. Yule mama nilisimama kwa biashara yake, nikambariki pesa kidogo, kwa sababu niliona anafanya kazi, lakini washirika wa kanisa ya Kanyari hawataki kufanya kazi. Pasa nipatie pesa ya kulipa nyumba. Mwisho wa mwezi utafanya nini baada ya mwisho wa mwezi? Maombi inaweza solve 10%, lakini 90% ni wewe ujishughulishe na maisha yako. Ndio maana hapa hakuna ibada ya Monday to Monday. Ibada hapa ni Wednesday and Sunday only. Ndio hizo siku zingine tuone tukafanye ka. Leo ndio unaona niona na suti. Kesho ukinikuta utanikuta sina suti. Niko kwa shamba yangu. Ninalima na maji. Nauza nyanya zingine, zingine naleta hapa kanisani watu wanakula. I work. Niko na ng'ombe. Niko na mbuzi. Niko na ng'ombe kama 100. Niko na mbuzi kama 300. Mbuzi moja ni 10,000. Hata ukiuza 10 ni pesa ngapi? 10 ni 100,100. 100,000. Siuze hata uuze hata 30. 300,000. Na zinazaana kila siku. Work hard. Maana usiku unakuja. Patie kitabu jameni.
Matthew 8:23.
Matthew 8 verse 23. Fanya kazi. Kataa kulala. Usikuwe mzigo kwa watu. Usipofanya kazi utakuwa mzigo. Niko na watoto wangu Sky na Dani. Watu wengi walikuwa na complain wanasema mbona hachukui watoto? Mbona hachukui? Si nitawachukua tu.
Matthew 8:23. Akapanda katika mashua.
Akapanda katika mashua.
Wanafunzi wake wakamfuata. Kukuwa na msukosuko mkuu baharini. Hata mashua ikafunikwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa amelala. Kwa hivyo hata Yesu anachokaga na analala. Naye alikuwa amelala usingizi. Kwa ajili ya nini? Kuchoka.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Wanafunzi wake wakamwendea.
Wakamwamsha.
Wakamwamsha.
Wakisema, Bwana tuokoe.
Wakisema, Bwana tuokoe.
Tunaangamia.
Tunaangamia.
Akamwambia, mbona mmekuwa waoga?
Akawaambia, Mbona mmekuwa waoga?
Enyi wa imani haba?
Enyi wa imani kidogo.
Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
Sema amen. Hiyo inakuonesha kwamba Yesu alikuwa anafanya kazi. Mtu ambaye anaitwa nani huyu? Wakamotho. Etagwo atia? Paulo wa Biblia. Paul akasema, nilifanya kazi kwa mikono yangu nisikuwe mzigo kwenyu. Mimi naomba Mungu sana nisiwahi tegemea watoto wangu. Saa hii nawapelekaga Amerika wapi, lakini siwezi jimalizia, najiwekeaga. Maana mimi ni mtu mjanja. Najua huyo nasomesha ni bibi ya mtu na huyu mwingine ni bwana ya mtu. Sky siku moja atakuwa bibi ya mtu. Dani atakuwa bwana ya mtu. Mwenye ataumia hapa ni Kanyari. Wangapi wanasema ni ukweli?
Ni ukweli.
Kanyari anapenda watoto wake. Oh, anatoa mamilioni. Ni sawa, nitatoa lakini sitoagi yote. Najibakishia. Nanunua mashamba na huko, maploti huko naweka. Miradi nasaidia vijana wapate mashamba huko. Nawasaidia, nikiwasaidia kila kijana ploti moja moja.
Nyingine nabaki eka 10 ya Kanyari. Wewe moja moja. Maana mimi ndio nimekuwa financier, lakini na wewe enda ukapigane, kimbizana huko. Ingia ground. Paulo akasema, mimi nakwambia ukakuja kwangu, kuja kwangu. Kuja tukae na wewe chini unielewe who is Pastor Kanyari. I'm a businessman. I work with my hands. Nasikizaga mpaka project za watu. I listen to people. Nikiona ni kitu itanisaidia na tutasaidika, ama vijana watasaidia, ama wamama, kitu naingilia hapo. Naamini katika kufanya kazi. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi asikule. Unataka kuwa mwanasiasa na hauna pesa? Kuna kijana nimeandika kazi kwa kampuni yangu ya unga. Ananiambia anaitwa honorable member, anataka kusimama MP. Sasa mimi mwenyewe ndio nimekuandika kazi na kulipa mshahara ya dhao. Na unataka kuwa MP. Mbona kuwa over ambitious? Tulia. Upangwe. Una kitu. Mungu wa hii dunia ni pesa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nilipowatuma kuna kitu mlikosa? Akasema hakuna. Money is sweet. Ambia jirani pesa ni nzuri. Haki pesa si unilocate. Kwa tulikosanaga na wewe nikakutukana. May money locate you in Jesus' name. May money locate you in Jesus' name. Shokora ako na Facebook account. Juzi alinionyesha engagement iko ni ya 30 million, 50 million wale watu wamemwatch in one month. Sasa hiyo ka Facebook Chokora anakaangaliaga hivi kama mtoto wake. Hata saa 6 usiku anafungua anaangalia wameview wangapi. Atoka. Amekuwa content creator. Ambia jina yako content creator.
Content creator.
Hata hiyo yako kuonekana bila suruali, hiyo ilikuwa content. Hiyo ni kipindi. Content creation. Enda nalo. Teremka na hiyo. Liwe liwalo. Geuza ile mambo shetani alikuwa ameleta ikuumize, ikuwe kwa faida kwako. Geuza ile mambo walitumia iwe aibu kwako, iwe faida kwako. Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sema amen.
Luke 22:35.
Luke 22 35.
35.
Asante sana. Luke 22
35.
35. Inasema namna gani?
Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu? Wakasema la.
Yesu anatuma wanafunzi wake bila mkoba, bila nini?
Mfuko, wala viatu.
bila mfuko, Hata viatu hawakuwa naye. Alafu anawauliza, imagine umetumwa Kawangware ama utumwe Mombasa, alafu unaulizwa nilipowatuma bila mkoba na bila viatu na bila kuna kitu mlikosa?
Mlipungukiwa.
Wakasema
La.
Tulikula tukashiba, we lived a happy life. Bwana akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Kipawa yako ikufungulie mlango.
Amen.
Biblia inasema kipawa cha mtu humfungulia mlango mtu na umleta mbele ya wakubwa. Daudi, Biblia, na unitafutie hiyo kitabu baby. Unaenda wapi sasa wewe na kuzunguka zunguka kama Ndokiroria muno nawe. Nilipowatuma kuna kitu mlikosa. Ayubu anasema wakati mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu, when the hand of God was upon me, nilitembelea kwa barabara zilizokuwa zimepakwa siagi. Wakati mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu, wakati. Ninaomba Mungu usiwahi sema wakati mkono wa Mungu ulikuwa juu yangu. Mkono wa Mungu uishi pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Sema amen. Hallelujah. Salimia watu watatu, waambie mkono wa Mungu uwe juu yako katika jina la Yesu. Wanapotafuta hiyo, tusome Proverbs 24 verse 3. Wisdom. Wisdom. Proverbs 24 verse 3. Wisdom. Mungu akupatie wisdom. Unajua wisdom na knowledge ni vitu mbili tofauti. Kuna knowledge ya masomo ya kusoma na kuna wisdom, akili. Akili hiyo ya Mungu si ya kusoma, ni Mungu anapeanaga. Na ndio Suleimani aliomba Mungu, akaambia Mungu, nipatie wisdom. Wanasema akili ni Wanasema akili ni Na kama hauna mali, Hauna akili.
mali. mali. hauna akili.
Wanasema akili ni nywele ama akili ni mali? Nywele. Ni nywele ama ni mali? Ai, akili ni akili, sio nywele wewe. Akili inakuaje nywele? Akili. Sema akili ni mali. Kenya kuna pesa mingi sana, lazima ujue vile hiyo pesa itatoka kwa mifuko ya watu ingie kwa mfuko yako.
Amen.
Huwezi kuja hapa ule. Sasa msichana kama huyu ameimba hiyo wimbo. Na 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 huyo na hawa wengine wameimba. Hiyo tu itaweza wafungulia milango tu.
Oh yes.
Maana wako na something to show hata kama ni kidogo. Sasa wewe huna kitu, huna anything. Na unasema Mungu, mimi najua Mungu siku moja atakuja. Atakujia wapi? Atakuja. No matter how you'll be prophesied, kama utaamuka na uanze kujua kipawa yako, hata utabiriwe, hata uongeleshwe na lugha, still utaendelea umekwama mahali pamoja, maana you have nothing to show.
Job 29:1.
Job 29.
Verse 1.
Jana niliota nikiwa rais wa Kenya. Na nikajua sitaambia watu, atasema pastor hiyo ni uongo yako, huwezi kuwa president. Aki. Na nitakuja kuwa rais wa nchi. Andika mahali. One day I'll be the president of this country. Oh, pastor unaotanga. Oh. Ni mimi nimesema.
Job 29:1.
Kwanza mimi sing'ang'ani kujulikana. Hata ukienda Kisumu wanajua Kanyari wa 310. Ukienda Kakamega
Kanyari wa 310.
Wanajua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nitakuwa. Jitabirie mema katika jina la Yesu. Jitabirie mema in Jesus name. And fight for it. Hakuna kitu utapewa na mkono hivi bure. Lazima uipiganie katika jina la Yesu. Ambia jirani yako hakuna kitu utapewa dunia hii. Mwambie hakuna kitu utapewa dunia hii.
Hakuna kitu utapewa dunia hii.
Pigania.
Pigania.
Hata ukitaka msichana mrembo. Wasichana wote warembo ni wa matajiri.
Kabisa.
Wengine ndio wanamalizia huko kwingine. Kuna wasichana huwezi katia, hata you fear them. Kai huyu anaongeleshagwa. Yeye ndiye anasoma news, ni mtu mkubwa. Lakini ukiona kila mtu anakuambia we, we, hebu simama hapo. Jua hauna kitu, umekuwa wewe ni mtu wa others. Lakini ukiona watu wanakuogopa, jua uko na kitu mfukoni. Mungu akupatie pesa katika jina la Yesu. Sema ninapokea pesa in Jesus name. Inua mikono sema napokea pesa in Jesus name.
Napokea pesa in Jesus name.
Wangapi wanataka kutembea na Lexus kama ya Pastor Kanyari? Ile gari isikiagi mashimo. Lazima. You feel good. Unakuwa na nyumba nzuri mpaka inakuwelcome. Nyumba inakwambia enda nyumbani, wacha kukaa kwa barabara.
Kabisa.
Lakini kuna nyumba unakaa iko na kunguni, iko na nini, hiyo nyumba inakufukuza, inakwambia toka huku, utakufia hapa na kunguni, toka.
Amen.
Unajua ubaya ya kunguni ikiingia kwa nyumba yako hata moja, aki hiyo nyumba hata upige dawa, hii kunguni haiwezi isha, maana zinazaanaga. Hata ukikanyangia chini tumayai tunabaki hapo, inazaa yenyewe. Roho ya taabu na matatizo. It is God who gives wisdom. Wisdom and understanding. Unaweza kuwa unaangalia kitu na haukielewi, lakini ukiomba Mungu anakupatia macho yanayoona, anakupatia masikio yanayosikia. Sasa mimi niliitisha 310 ikatumwa. Hata kama ni wewe ungekuwa pa miaka hiyo na useme 310 itumwe milioni 1 siku moja, ungeendelea kuitisha? Kwani hawa mama wenye wameenda kwa mzungu wameenda kwa nini? Walikuwa wanaenda kubahatisha maisha. Acheni kutukana hawa mama. Hata kama nyinyi mngejikuta kwa hiyo position, hata wewe ungefanya the same. Wale wamama wa kwa hii kanisa yangu, hata wangeniangalia angalia, pastor yako haonekani, pastor haonekani, shwa. Wewe ni baseless, wewe ni useless. Hiyo wimbo inasemaga ulikuwa unapita kama matatu, unapiga kona kubwa kama matatu. Karishi mwana, karishi mwana mwembu, usipogongwa na gari we utagongana na ukimwi. Aye mama, siku moja na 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 na. Mimi napenda Karishi. Anafanyaga hivi trouser. Hey, siku moja na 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 na. Anaimba wimbo anasema ati siku moja alikuwa anapiga band mahali. Akipiga band, waizi wakaingia kwa hiyo bar. Wakasema tukaamrishwa wote tulale chini. Halafu na tukaamrishwa tutoe nguo zote. Sasa you can imagine mimi Kanyari tumeshikwa kwa bar na waizi wamesema tutoe nguo na hii kitabu yangu. Na tukaambiwa tuendelee na muziki. Nyawira, tushikwe na wewe na tuambiwe tutoe nguo. You can, unaona hiyo picha ati bibi sasa alielezeaje bibi yake? Hapana, sweetheart ataelewa ni waisi. Ambia waisi gani uko umevaa suruali ya wenyewe ya wanawake? Watu hawezi elewa. Vitu zingine tunaonanga ama tunasikiaga hata nyimbo zituelimishe. Everything in this world. Ukikutana na mjinga anakuelimisha. Ukikutana na mtu mwerevu anakuelimisha. Mungu akusaidia kuanzia leo. Chochote unakutana nacho kikupatie shule, kikuelimishe katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa wewe unasema pastor anaweka nyimbo za dunia kwa kanisa, si akuwe kama Prophet Awol, sitakuwa. Ni mimi. Semeni amen. Tusome Proverbs 4 verse 3, halafu kitabu ya mwisho. Kama mimi kale nilivaa, moja yake haikuwa ya mwana. Nyumba hujengwa na hekima na kwa ufahamu udhibitika. Through wisdom the house builded. Wisdom ndio inaweka biashara. Wisdom ndio inapanua biashara yako. Wisdom ndio inaweka ndoa yako. Wisdom ndio inaleta pesa. Pokea roho ya wisdom in Jesus name. Nasema pokea roho ya wisdom in Jesus name. Moja yake haikuwa, manguo zetu zote wakabeba. Mimi napenda creativity. I really love creativity. I really creativity. Mimi hata mtu yote anaimba kama ile kuna mwimbaji aliimba wewe ni ng'ombe ni ng'ombe tu. Wangapi wanajua hiyo wimbo? I Those kind of songs. Ng'ombe ni ng'ombe tu, ni ng'ombe.
Ng'ombe ni ng'ombe tu, ni ng'ombe.
Wewe ni ng'ombe tu, ni ng'ombe.
Wewe.
Ai, DJ nipatie hiyo wimbo. Everything you have to be creative for you to maneuver in this country. Hii dunia ambaye kupata pesa ni ngumu, lazima ukuwe mwerevu kuliko hii dunia. Biblia inasema kwamba watu wa dunia ni werevu kuliko watu wa roho. Kuwa mtu wa akili, utapiganiwa na maarifa yako. Ng'ombe.
Ng'ombe.
Dunia kupata pesa ni ngumu sana, lakini lazima you come up with that wisdom of God. Na hii wisdom haipeanwi shuleni, haipeanwi na mama yako. It's only God who give wisdom. Na ndio maana Sulemani akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, nipatie wisdom ya kutawala hawa watu. Sitaweza kama sitakuwa na wewe. Musa akasema sitaenda kama sitaenda pamoja na wewe. Mungu akupatie wisdom katika jina la Yesu. Salimia watu watatu haifa, mwambie Mungu nipatie akili, pesa nitajitafutia. Wacha kuambia Mungu akutafutie pesa. Kuna pesa utaangushiwa hapo na makaratasi. Kwa Mungu hakuna pesa, ni akili. Mungu nipatie akili, pesa nitafanya nini? Kujituma. Hawa watu wangu hawa, huyu anapiga picha. Juzi nilimsomea kwa ofisi. Akaniambia, Pastor, ni kwa nini unanisomea? Nikamwambia, be creative, be creative. Akaniambia, kwa nini? Mbona hizi picha watu hawaoni? Akaniambia, Pastor, si ninazipiga. Namwambia, jiulize kwa nini picha hazioni kwa Facebook. Juu ninaangalia kwa Facebook, naangalia views ni watu wangapi? Ni watu 3,000. Wewe ni mchezo uko naye, nitakufuta kazi. Sasa pastor, kama watu hataki kuona, nitawalazimisha kuona. Nikamwambia no, be creative, waone. Ananiuliza pastor, how? Be creative. Tumia akili. Wakati pesa zangu zilifungwa kwa bank na kukasemekana Kanyari pengine ile kama alikuwa ameibia watu, watu waitishe pesa. Nilichukua kina Pastor Dominic hawa, nikawaambia mimi ndio nimeharibu jina, nyinyi hamjaharibu, endeni mhubiri huko kwa barabara na muitishe sadaka tupate kitu ya kukula, tutakufia hapa. Nikampatia TV yangu nikamwambia enda uitishe sadaka na usiseme Kanyari, juu Kanyari saa hii kusikia jina Kanyari ni kama kuuza nyama za nguruwe Saudi Arabia. Watu wako wanataka kusikia jina Kanyari. Lakini mimi nawaambia sema hivi, sema hivi, sema hivi. Usiseme hivyo, hawatatoa, sema hivi. Ambia imefika ngapi? Ambia leta simu. Kanisa ikaisha watu. Ikabaki watu kama 10. Nikachukua mapasta wangu nikamwambia hubirini kwa TV na muite watu kanisani. Wakaanza kuhubiri na wakaombea watu wakapona. Sasa watu wakaanza kukuja kanisani. Wakija, si huku ni zamani. Wakija wanasema na mbona ule ni Kanyari yako pale nyuma. Lakini huwezi niambie umekosa kitu ya kufanya. Umbali utakaoona ndio Mungu atakupatia. Bwana akupatie umbali. Ukikubali kufa, wewe enda ukakufe. Ukitaka kuishi, Biblia inasema mbele yako kuna nini? Mbele yako kuna uhai na kifo. Chagua uhai na utaishi. Hii Kenya hautaweza kufaulu ukiwa ng'ombe. Shinda ukisema eti Ruto wako na makosa. Makosa gani Ruto wako naye? Alitafuta kiti alipata. Nini Ruto atakusaidia naye? Hata saa hii mimi nikuwe rais nitakusaidia na nini? Shine your eyes well well. Sema amen. What the Bible say? Tusome hiyo verse. Psalms. Tupatie kitabu haraka napomalizia tafadhali. Psalms, the last book yenye nimekupatia.
Proverbs. Oh, Psalms.
Ilikuwa ngapi?
Psalms 71:21.
Thank you.
Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo.
Tuendelee.
Nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako, e Mungu wangu, nitakuimbia.
Laiti, rudi tena hapo nyuma, laiti ungeniongeza,
Laiti ungeniongezea ukuu,
laiti ungeniongezea ukuu.
urejee tena na kunifariji moyo.
Urejee tena. Proverbs 24 verse 3. Proverbs 24 verse 3. Alafu nitafutie hiyo ya Ayubu nimalize.
Nyumba hujengwa kwa hekima
Nyumba hujengwa na hekima,
na kwa ufahamu hudhibitika.
Hudhibitika. Nyumba hujengwa na hekima. Huwezi kuniambia Rais Ruto ni mjinga. He's a very intelligent man. Ukiona hauna kitu wewe ni maskini, kuna kitu unakosa. Kuna watu wanaletao kwa maisha ya mtu kama zawadi. You keep them for your own benefits, but they will not stay forever. Biblia inasema kuna watu wanaletao kwako kama zawadi. Mungu akamwambia Musa, nimewaleta hao watu wawe zawadi kwako, wakutumikie, wakusaidie for the rest of your life. Lakini wewe watu kama hao wakikuja kwa maisha yako unawatusi, unawaongelesha vibaya, unawatukana.
Numbers 8:19.
Numbers 8:19.
8:19.
Numbers 8 verse 19. Watu wanaletwa kwao kama gift. Alafu nasema hata wakienda Mungu ataleta wengine. Watoka wapi? Mimi kutoka wakati wa scandal ya 310 mpaka leo sijai recover. Ni vile tu Mungu amenibariki, lakini I have never recovered until today. Ni vile tu Mungu amenibariki na njia zake. So don't joke with life. Life is difficult. Chenye unapoteza kukipata tena itakuwa vigumu. Kwa hivyo usifurahie kukipoteza. Kuna mama alikuwa mshirika wangu kanisani, alikuwa anipatia kila Sunday 1 million. Walikuwa wanne. Mama na mzee. Walikuwa mama wawili na wazee wawili. Walikuwa wanapatia milioni moja moja nne. So nilikuwa najua baada ya ibada niko na 4 million. Hata siitishi sadaka. Najua Sunday. Lakini nikawafanya madharau na wakaendaga. Nikasema Mungu atanipatia wengine. Mpaka leo hii sijaipata mtu anipatia milioni moja kwa hii kanisa. Mpaka leo. Milioni naioneaga view sasa. Ni vile nina kazi twangu nafanya. Don't lose people. Don't lose important people in your life. Waombee usiku na mchana. Maana wakifa hata kuna watu wakikufa kwa maisha yako hata wewe umekufa. Haujauawa. Kuna watu wakifa kwa maisha yako even you are dead. So don't allow them to die. Pray for them. Help what is helping you. Sema amen. Tufungulie kitabu kwa haraka.
Numbers 8:19.
Yeah.
Nami nimempa Haruni hao Walawi wawe kipawa chake yeye na wanawe kutoka kwa wana wa Israeli, ili wafanye kazi ya kutumikia wana wa Israeli katika hema ya kukutania.
Nami nimekupa, nami nimewapa, nimekupa
Nami nimempa Haruni hao Walawi wawe
wawe
kipawa chake yeye na wanawe.
kwa kizungu inasema,
Nami nimempa,
kwa kizungu, and I have given
and I have given the Leviticus as a gift to Aaron
as a gift to Aaron
and to his son
and to his son. Nimekupatia, nimepea Haruni watu fulani wawe kama zawadi.
from among the children of Israel to do the service of the children of Israel in the tabernacles.
Kuna msichana alinitukana, sitaki kumtaja jina, alinitusi. Unajua mimi nimezoeana na hawa sana. They joke with me na wamenizoea. Ni wewe tu unaona pastor kama ni so special. Mimi I'm just like, I'm human being. I joke with these people so much. Sasa msichana akaniambia, pastor, una ujinga sana wewe, usiniletee hivyo. Haya. Mimi ndio nalipia huyu mtoto, huyo msichana nyumba. Sina anything, mimi sihusiani na yeye nini. Namlipia nyumba, chakula ya kula, na akanitusi. Nikajua umenitusi, mwaka moja umepita. Hawa anajua. Na mimi nimekata misaada. Sasa alirudi mwenyewe.
Nikamuuliza, haya, kwani umerudi? Ya pastor, nyumba itafungwa. Nikamwambia, siwache ifungwe. Ananiambia, pastor, hapana. Nimerealize makosa yangu. Nyumba itafungwa. Nami nimempatia Aroni hao wawe kama zawadi kwake. Kuna watu watukanagwi, hata ukikuta ni walevi unaachana na wao. Kuna watu hawapiganagwi na wao, hata ukiwakuta wako kwa miraa, you don't talk about them. Kuna watu huongeagi kinyume chao, hata uwakute wako juu ya wanawake, you shut up. Unajifanya hata hukuona. Umeona? Sijaona. But umeona. Kuna watu hawatukanangwi. Geukia jirani yako, waambie kuna watu hawapiganagwi na wao.
Kuna watu hawapiganangwi na wao.
There are some people you don't fight for you to be successful.
Amen.
You don't fight them. You shut up. You don't talk when they are talking.
Oh, yes.
Maana wametumwa na Mungu kwa maisha yako kubadilisha maisha yako. Hao ndio wanaitwa destiny connectors. Hao ndio watakupeleka mahali haungewahi fika. Hao ndio watakuonesha vitu haukuwahi ona. Inua mikono yako juu, shangilia Yesu kwa vigelegele in Jesus name.
Amen.
Don't fight them. Love them. Hata kama umewakuta wakiwa walevi, honor them ili upate favor. Sikizeni niwaambie, kuhonor mtu sio kuabudu mtu. Saa hii Nyawira kuja nipigie magoti. Kneel for me. Kneel for me baby. Now let me teach you something. Sasa huyu akawa amenipigia magoti hivi, hawa watu wangu wa social media wapige hii picha. Watu watasema Kanyari anaabudiwa kwa hiyo kanisa, mnaabudu mwanadamu badala muabudu Mungu. But this is not kuabudu. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Lakini this God is honoring me. Mungu akubariki mami. This God is honoring me. Na mimi pia kuna mwingine naenda namuhonor. Hivyo ndio chain inaendaga. You honor me, I honor somebody else.
Yes.
Somebody else honor somebody else.
Amen.
Hata Rais Ruto anaendaga kupigia magoti rais wa Amerika.
Amen.
Honor ndio inakupatia kibali cha kukaa mbele ya watu wakubwa. Honor. What is honor kwa Kiswahili? Honor kwa Kiswahili ni nini? Heshima. Wanasema heshima sio utumwa. Lakini wewe umekuja kwangu, nimekualika kwangu. Vyombo ziko hapo, hutaki kupeleka jikoni. Na hata hauna sadaka ya kunipea. Kunyenyekea. Sasa mimi niende kwa Ruto. Utaona vile nitajifanya huko. Pale unasema, hey, Kanyari haki kai. Mpaka rais ananiambia, hey, na wewe unakaa kijana kadogo. Anambia, hey, nakuwa kijana kadogo. Lakini wewe unataka kupeleka tumbo yako kubwa mbele ya watu wakubwa. Acha hiyo ujinga uko naye. That's why mpaka leo hii unahangaika. Maana kuna watu ulipaswa kuwaheshimu, uliwadharau. Kuna watu ulipaswa kuwapatia honor, lakini ulisema wao sio Mungu. Sitamwabudu kwani ni Mungu? Pamoja na tumbo yako kubwa, hii Kenya utateseka my friend. Kuna watu hii Kenya wako na funguo ya kila street. They have the key to Madima. Na wimbo inaimbaga, who has the key to Madima? Who am I? Na, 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 na. Sema amen. Kuna watu wako na funguo ya kukufungulia baraka yako. Ruto alishikwa mkono na Moi. Akupeleka. Walipigana huku ndio Moi akuwe rais. Kuna vitu zingine lazima kwanza usahau zako for the sake ya huyu ako mbele. Maana akipata umepata. Akipata umepata. Tuwezi pata wote. Lakini kuna wengine ambao akipata hakuna siku utalala njaa. Utakuwa unakula na unakunywa. Jifundishe kuwa na honor. Geukia watu watatu high five, waambie honor. Ukihonor, kinyenyekea, Na kunyenyekea ni vitendo.
Vitendo.
Kunyenyekea ni nini?
Vitendo.
Kunyenyekea ni vitendo. Hona. Siku moja nilikuwa nimekaa kwangu nje. Nimepanda miti mingi sana kule shambani. Nikaona mti imeangusha matawi, imeanguka hapo chini. Alafu baada ya siku kadhaa hiyo matawi ikaisha. Mungu akanifundisha kitu. Akaniambia kwamba unaona hii miti? Hii miti inakubali matawi imwagike ili ikuwe manyua ndio iendelee kukua nzuri. Sometimes you have to give. Unajitoa ili wewe ufaulu kimaisha. Siko mahali nimefika maana Wakenya wanataka. Niko mahali nimefika maana nimepigania kuwa mahali nimefika. Mahali nimefika Wakenya wangetaka. Saa hii nikikufa leo wataandika pale breaking news, controversial pastor Kanyari is dead. Hawawezi kosa kuniita controversial, yani pastor wa minyonyo. Pastor wa minyonyo amekufa. Pastor wa kina Naipei na kuchoma nyama kwa madhabahu amekufa. Sema amen. So I must fight for my space. Fight for your space. Space haipeanangwi, you fight for it. Unapotoka kwa ile mlango usiende kulala. Go and fight for your space. Fight for your space. Niliambia watu juzi, nanunua nyumba ya 90 million ya watoto wangu. Watu wakaniuliza, una shida ukisema unaimba unanunua nyumba ya 90 million na hujai nunua? Na ni ukweli, bado sijamaliza. Hiyo pesa ni mingi sana. Nimepatiwa 90 days ndio nimemaliza hiyo pesa na sitaki kukopa. Lakini hapa kwa madhabahu nasikia ninasema patia huyu 100,000, patia huyu 50, patia huyu 30, wanashindwa na pastor, umeshindwa kununua nyumba na unapeana pesa. Mimi ninajua siri. Siri ni kutoa, naye Mungu anakupea. Nikikataa kupeana, Mungu hatanipatia. Bwana asifiwe. Toa hata hiyo kidogo uko naye. Ni 50 bob imebaki, toa. Ni 30 bob imebaki, toa. Ni 10 bob imebaki, toa. Biblia inasema ya kwamba kama hauwezi aminika na vitu vidogo, Mungu hawezi kuaminia mambo makubwa. Lazima uaminike na small things ndio Mungu akuaminie mambo makubwa. Biblia inasema Paulo akasema, sijui kama hiyo kitabu Biblia aliipata. Paulo akasema, nilifanya kazi na mikono yangu ili nisije nikaitisha mpanda mbegu kanisani. Na nikasema nunua mafuta 10,000 ama 2,000 nisije nikakukona. Najua mimi nikiamua kukono watu hii kanisa ndawakono. Watu wa kanisa hii wananiamini sana. Nasema tu mama simama. Roho wa Mungu amenionyesha nyoka hapo nje kwa mlango. Uliona hiyo nyoka? Pastor, nimeona kitu asubuhi. Lele. Ukienda kanisa uone mtu ameanza kufanya, jua ni wewe unataka kupangwa. Sema amen. Hiyo ninakuerevusha, maana na mimi wakati nilikuwa na shida nilikuwa naongeza sukari kidogo ndio nipate kitu ya kukula. Msipige wahubiri sana, ni shida na taabu. Taabu. Kenya kuna shida. Wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto. Sasa mimi ni mtu mzima, ninafanya mambo kama mtu mzima. Now you are grown up. Don't sleep again. Wake up and work. Mimi nakutegemea unipee sadaka. Mama yako anakutegemea umsaidie na dawa za sukari na pressure. Baba yako anakutegemea, mtoto wako anakutegemea asizae mapema. Mtoto wako atazaa mapema saa hii. Kwa hivyo tafuta pesa usiku na mchana. Kuna vitu viwili za maana sana duniani, Mungu na pesa. Mungu na pesa.
1 Corinthians 13:11.
1 Corinthians 13:11.
13 verse 11.
This is the last book. I'm not reading again. First Corinthians
13:11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nilisema kama mtoto mchanga. Nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiria kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kiutoto.
Nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Now I'm a grown up. Najuaje mtu amekuwa mkubwa? Si urefu. Kuna watu warefu hapa na ni watoto bado. Tunajua umekuwa mtu mzima kwa mipangilio ya yale mambo na vile unafanya mambo yako. Tunajua this is a grown up person. Najua mimi watu wanasema pastor anafanya ujinga ujinga kama mtoto mdogo. Maana mimi I have nothing to lose. Mimi sina kanisa eti nitegemee sadaka. I'm just preaching God. Sadaka nilipewa zamani na iko bank. Bado haijaisha na kula kula. Wakati nilikuwa mtoto nilifanya kama mtoto. Sasa mimi ni mtu mzima, nafanya kama mtu mzima. Mungu akupatie utajiri mkubwa katika jina la Yesu. Bwana akupatie wisdom na akili in Jesus name.
Amen.
Maana kwa akili nyumba hudhibitika. Huyu mzee ametoka Kisumu. Huyu mzee, kuja mzee wangu. Sio wewe, sio wewe, pole. Yule ako pale. Huyu mzee ametoka Kisumu. Alikutwa kwa biashara yake, akapigwa, akadungwa kisu, akaparalyze. Hawezi kutembea. Aliniona kwa TV, amekuja nimuombee. Hawezi jifanyia kitu. Baada ya kuparalyze, mke wake akamwacha. Hana mtu anategemea. Sai amekaa kwa hii kanisa wiki mbili. All the way kutoka Kisumu. Imagine hajaletwa na mtu, amekuja akijikokota kuja kutafuta Kanyari. Maana anaamini Kanyari ni nabii na ana uwezo wa kumuombea apone katika jina la Yesu. Mwache tu akuje peke yake, atang'ang'ana tu. Atang'ang'ana pole pole tu. Mwache akuje tu pole pole, slowly. Slowly tu. Hii shida ako naye. Hakusaliwa naye. Ni wanadamu walisababisha hiyo shida. Vitu ngapi zimesababishwa na wanadamu? Usikubali wanadamu wasababisha ukufe. You can do it in Jesus name. You can make it in Jesus name. You can survive in Jesus name. Huyu mzee ni rafiki yangu. Mungu akubariki mzee wangu. May God bless you. Patia microphone.
Amen.
Salimia kanisa.
May God, Bwana asifiwe kanisa. Mimi naitwa Julius Omondi. I am from Kisumu. I come from Kisumu. And nilikuja hapa tarehe 6. Na siku nilikuja hapa sikuwa naweza kutembea hivi. But nimepata kwa hii kanisa kuna Mungu. Kama sio Mungu singeweza. Kwa sababu siku ya kwanza kuja hapa kuna wenye waliniona nikiingia hapa. Nilikuwa na fimbo ingine. Nikitembea na fimbo. But kuanzia Sunday, first Sunday hapa nimeona matendo ya Mungu kupitia hii kanisa.
Unasema nini ilisababisha ukue hivi?
Wakora. Wakora walivamia kazini usiku saa 8. Wakanipiga na nyundo kwa kichwa. Nikakaa Eldoret. The first thing nikakuwa Russia Kisumu. Wakasema huyu mtu apigwa vibaya, we can't afford it to treat him. Nikakuwa transferred Eldoret. So Eldoret nikakuja nikakuwa 1 year and 9 months bila kusikia vizuri. Nikatoka kama bado niko mgonjwa, sikupewa dawa hata moja. Na kupitia Shifu TV nimekuwa nikiwatch Prophet. So tangu nianze kumwatch nilipata nafuu.
Amen.
Ya pili, hamwezi amini, kuna mama amefanya nimefika hapa. Huyo mama simjui.
Yeye pia hanijui. Huyu mama alinitumia pesa wrong number. Ikaingia kwa simu yangu. Hiyo siku ilikuwa jioni.
Pesa ngapi?
2000.
Wrong number.
Wrong number, simjui. Ni mama.
Sasa wewe ulipoona 2000 wrong number, ukaona kwa Kanyari.
Ilikuwa inafaa nikuje, but huyu mama akanipigia simu, nilikuwa nje. Nimeenda kufungulia kuku ziingie ndani ya nyumba. Huyu mama akanipigia, kurudi kwa nyumba nikapata 2 missed call and 1 message. Sikukimbilia message, nikakimbia 2 missed call hii. Nikaona hii namba sijui, kumflashia akapiga. Bahati mzuri akaniita jina yangu. Julius, habari yako? Mzuri. Kuna pesa imeingia kwa simu yangu hapo, kwa simu yako, naomba urudishie hiyo pesa. But sasa nikaona huyu mama ni kama ako na shida. Kwa vile aliongea na huzuni, ni kama anataka kulia. Mimi pia nikashikwa na huruma, nikarudishia hiyo pesa. So kwa hii pesa, the only man I, the money I took to this money is 250.
Ukachukua 200 peke yake na 50.
1750 nikamrudishia. Akaniambia, so hapo ndio tukaanza kujuana. Ikapita hivyo. Sasa juzi nikampigia simu. Ilikuwa tarehe mbili. Nikampigia simu nikamuuliza, mama, habari yako? Nzuri. Unakumbuka kijana mwenye ulitumia pesa kutoka Kisumu? Akasema yeye nakumbuka. So nataka unisaidie, nataka kuja Nairobi. Na mimi sijawahi kuja Nairobi, nilikuja kama bado mdogo kabisa. So nataka unisaidie, nataka kwenda kwa Kanyari. Si kitu ya kwanza nikamuuliza Njiru. Unajua mahali penye Njiru Slaughter iko? Akafikiria kwanza, akaniambia najua. Nikamwambia nataka kwenda huko. Akaniambia fika Nairobi, ukishafika Nairobi shuka town. Ukishashuka town, shuka gari namba 39. Itakuwepa mpaka Kanyari. Hivyo ndio vile nilikuja hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akuponye mzee na akuongeze. Amen. Pigia Yesu makofi. Kuna wamama walinikuta hapa, group moja wa mama wazee, sijui kama leo wamekuja. The elderly kutoka Shiranga ambao huanga wana save 20 bob ndio wasaidie mmoja wao. Na wako na table banking yao na mambo yao makubwa. Kama wako, naomba tuwaje kwa haraka sana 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 sana. Waje kama hiyo group iko, kama na walikuwa na mkubwa wao. Naomba waharakishe kwa ajili ya masaa. Na Mungu akubariki. Hii ni group ya elderly kutoka pande ya Shiranga. Hawa wako na shida sana. Kuna wengine wanakosa mpaka chakula ya kula, wanalala njaa, lakini wakanikuja hapa kunisalimia. Asante sana. Hii ni group ya elderly ambao wanajiita, hawa ni watu wazee kabisa wa Shiranga. Wengine tumewasaidia wapate SHA ili wakigonjeka wanasaidika. So we have the group here, na ni group kubwa. Walikuwa wameniletea proposal ya vile naweza wasaidia, na mimi kwa sababu nimeamua kuwa kuja na viatu tu mami usitoe. Nimeamua kuwa rafiki ya wazee, nikaamua waje wanitembelee. Kwa hivyo leo wako hapa, watatoka na unga na kila kitu ambayo wanafaa watoke nayo. Ni marafiki zangu, they are my friends. Na ni two groups. Hiyo group ingine sijui kama iko hapa. Iko hapa hiyo group ingine. Group aya, hii songa kidogo, songa kidogo mpaka Nyawira, panga watu hapo, itakuwa vizuri. Maana there are two groups, pole pole, pole pole. This is group of elderly. Wanakosa mpaka chakula ya kula. Mkubwa wao ako hapa, microphone iko wapi? Microphone. Ya, kuja mami hapa. Huyu ndio mkubwa wa elderly. Simama hapa usalimie watu. Tulijuana naye kutoka Shiranga. Asante.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena Bwana. Sisi tunaitwa God's Favor Elderly Self Help Group. Hata wazee wameanza kujua Kisungu sasa. Bwana asifiwe. Tulianza hii group na hawa wengine, unaona hawa wazee hawa hata hawakuwa wanajua hata hiyo kitu tunasema mbao ni nini, shilingi 20. Tukaanza pamoja, nikaita huyu shosho, huyu kwanza. Nikamuita, nikaita huyu shosho na mwingine na mwingine, ni wengi. Nikawauliza nyinyi wa shosho, tukikaa hapa tutakaa kama wale wana walikuwa wana wa ninio, wana walioenda kwa Wafilisti kuomba chakula, wale walikuwa wanne. Nikawaambia tukikaa hapa tutakufa, tukienda kuomba chakula tunaweza kupewa chakula ama tuuliwe. Bwana asifiwe. Nikawaambia wacheni tufanye hivi, wewe unapeangwa shilingi 20, mwingine 20, mwingine 20 ya kununua dazi ama dawa ama panado. Simuache tuchukue hii mbao tukaweka pamoja, tukakuwa sasa tukikutana sisi watu 20, watu 30, tukiweka mbao bao bao, tunaigawia watu watatu ama wanne ama watano. Bora upate 100, si bao yako imezaa? Bora upate 100. Tukachukua hivyo tukaendelea. Tukikuja kila siku tulikuwa tunakuja siku ya Wednesday, ya Tuesday, mpaka saa hii tunakujanga tu. Tukaendelea na bao. Tukafika mapema tukigojeana hii bao itafikaje. Tunakuja tukiulizana, nani hajakuja? Kwa nini hajakuja? Hana bao. Wewe uko na kobole, na wewe uko na kobole, na mimi niko na 10. Tumemchangia, si bao imejaa. Amelipa grupu yake. Tukalipa mwaka wa kwanza hiyo bao bao bao. Tukakuja mwaka wa pili, tukaulizana, hii bao inatupeleka wapi? Si tuongeze, tuombe 50. Sasa hiyo hakuna mtu anafanya kazi, ni mtu anaenda naomba, unapewa, unaomba hivyo. Hata kama hujaomba mtu anakupea tu kwa roho yake, shika 10, shika mbao. Tukaendelea na hiyo 50 50 tukipeana, imefika kama sisi, mimi niko na 300 kwa mfuko, si niko tajiri saa hiyo. Tukaendelea 50 yetu, mwaka ukaisha. Tukaulizana vile mwaka umeisha, si tuongeze tena ikuwe ni 100. Sisi ndio hawa tukianza kuweka 100 100 100, ukipata 1000 kwa mfuko hivi, wamama tukaanza kusema sasa sisi ni matajiri. Sisi ni ukiona huyu shosho akicheza, alikuwa hebu cheza vile ulikuwa unanichezea. Cheza hiyo wimbo ulikuwa unanichezea ukiwa na 1000. Alikuwa anacheza, nacheza akionyeshana ako na 1000. Kwa hivyo tumeendelea hivyo. Sasa ile wakati umefika, ikakuwa tena tumepatwa sasa, mwaka huu umepita tukapatwa na shida sana sana ya maji. Ikakuwa sasa sisi ni sijui ni tufanye nini. Kwetu maji ni chumvi. Hata hiyo chumvi siku moja ikakosa. Mimi niliamuka na kikombe na kabuyu tu ka kikombe mbili mbili tu kakukunywa maji. Nikaenda kwa jirani usiku saa 2, maji ya kunywa tu. Nikamuomba, nikamuuliza, mam, nisaidie angalau tu maji tu kunywa, sababu mimi naona wewe uko na mtungi moja. Akaniambia, hapana. Maybe kesho. Maybe kesho. Nikamuuliza maybe ni nini sasa, maybe ni ya nini? Wewe nipe maji. Sina na sina. Na alikuwa nayo na mtungi na ni rafiki yangu. Hakunipa. Nikaenda tu na hiyo maybe. Kufika kwangu karibu na mlango, nikakutana na mama mwingine. Akaniuliza umetoka wapi na hii kibuyu? Thamos tu. Akaniuliza umetoka wapi na hii? Nikamwambia nimetoka kuomba maji na nimeambiwa maybe kesho. Ati maybe kesho. Utakunywa kesho. Na ukikufa usiku atakupata hai ama wewe leta hii thamos. Simama tu hapo kwako kwa mlango, mimi niende kwangu. Akachukua thamos akaenda nayo huko mbali, akakuja na hiyo thamos kama imejaa maji. Kwa hivyo vile nilikuwa nimetoka kwangu niliingia na maji. Asubuhi siku hii ingine, chairman ako wapi huyu chairman? Chairman, chairman. Chairman ndiye huyu.
Huyu tunamtambuanga chairman wa maji. Hata tutaki kusema ni wa kanisa, ni chairman wa maji. Mpigieni makofi kama hajawahi pata makofi ya maji, apate makofi ya maji. Huyu na wale wengine na driver mwenye ako hapo, mwenye ako na mguu anaenda kama mimi hivyo, alikuwa anang'ang'ana na mitungi mibili akiingiza kwangu. Kwa hivyo mimi niko na shukurani, ama sisi tuko na shukurani. Ile shukurani hatuwezi sema tunaweza kusema, hatuwezi kusema tutaweza kupatia nabii wa Mungu nini juu ya maji, wacha cha kitu ingine. Kwa maana unaweza tu kupata chakula, ukukosa chakula na upate kikombe kibili ya maji, uombee, waambie Mungu mpaka kesho mimi nitaamuka na ni kikombe. Mungu abariki hiyo kikombe, ujione umefika siku hii nyingine. Kwa hivyo tumesaidiwa sana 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 na nabii wa Mungu kwa upande wa maji, na sio maji tu. Hey, unga tumekula, unga tumepewa, watoto wetu wamepewa uniform, watoto wa kwetu wamepewa viatu. Mwingine mtoto alikuwa amepitia kwangu akiwa kiatu kinaenda namna hii namna hii. Siku hii nyingine nilimuona, hey, kijana amekuwa straight huyu, ako na viatu. Mwingine ako na uniform mpya. Kiraka ilikuwa imechapwa kutoka hapa mpaka hapa. Na nabii wa Mungu akapeana uniform, huyo mtoto akavalishwa uniform. Siwezi kusema hata tu kona shukurani ile hatuwezi kusema na mdomo. Kwa hivyo tunaombea huu nabii, kwa maana ataendelea mbele, atazidi kuongezea hao watu wa Mungu nguvu. Kwa hivyo ndio tumekuja hapa tukishukuru. Tulikuja last week sababu ya hiyo maneno, tukamletea hiyo maneno na akatuambia yeye ndiye ako nayo. Kwa hivyo nimefikisha hapo.
Amen. Hawa ni group ya elderly na nawapeaga maji, matibabu nawapea. Na huyu mama kuna saa hata anakaa njaa, hana chakula. Anaweza kaa hata siku mbili hajakula kitu. Sisi ndio tunapatia huyu mama unga ya kula, tuna make sure anakula na hakosi chakula kula. You can imagine mama kama huyu, watoto wake wanamuita mchawi, wanataka akufe. Lakini mama huyu si tumekuwa tuking'ang'ana na yeye, na hata leo nitang'ang'ana na yeye, nimeishi na yeye kutoka zamani. Ndio huyu hapa ako na shida sana, lakini Mungu ni mkubwa. Asante shosho.
Harĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Njohi.
Kwa majina anaitwa Wanjiru.
Ndambĩrĩirie na Pastor 310.
Alianzana na mimi wakati wa 310.
Rĩrĩa mũthuri wakwa arĩ ho, rĩrĩa athuaga, rĩrĩa amũhoeire harĩa ndaraca-inĩ.
Wakati tulibomolewa kanisa.
Nĩ ndokire gũkũ.
Alikuja huku.
Nĩ muonaga TV-inĩ njoete moko ũguo.
Ni yeye mnaona kwa TV akiwa ameinua mikono.
Niĩ ndĩna ciana.
Yeye ako na watoto.
Matindeithagia.
Hawamsaidiagi.
Na manjĩtaga ngui hũtu.
Wanamuitaga umbwa ya njaa.
Ingĩhũra thimũ.
Akipiga simu kwa watoto.
Manjĩraga matingĩndeithia nĩ ũndũ ndĩna mũirĩtu hau.
Wanasemaga hawezi msaidia juu ako na msichana hapo.
Niĩ ndatigirwo nĩ mũthuri.
Aliachwa na bwana yake.
Ndamũheire ũcũrũ ciko 3 na agĩthenga.
Alimpatia uji vijiko 3 na akakufa.
Na mũirĩtu aingĩra akorire ndĩmũnyitĩrĩire mũtwe.
Msichana wake alipokuja akakuta amemshikilia kichwa.
Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo manjĩtaga mũrogi.
Leo anamuitaga mchawi juu ya huyo mzee.
Maugaga nĩ oragirwo, nĩ ndamũragire twĩna mũirĩtu.
Wanasemaga yeye ndio waliua bwana yake.
Na ndathĩnjirwo.
Akuchinjwa, akufanywa postmortem.
Mũirĩtu ũcio ũrĩa mũkũrũ ona ndamũthikire athire kũnene na ithandũkũ. Ota bwana yake alikuwa kwake nyumbani. Aya ona ndaikirie tĩri na nĩwe mũkũrũ.
Hata hawakurusha mchanga na ndio mkubwa.
Na nĩwe ũnjĩtaga ngui hũtu.
Na ndio wanamuitaga umbwa yenye njaa.
Nginya ngĩmũcokeria indo ahete.
Hata akamrudishia vitu alikuwa amempea.
Ngĩcokia burana 3 na thaburia 6 nĩ ũndũ wa kũrakara.
Kwa ajili ya ukasirika akarudisha vitu alikuwa amepewa.
Nĩ ũndũ wa kũnjĩra nĩ ndoragire mũthuri ũcio kũringana na mĩaka ĩrĩa twaikarĩte nake.
Kwa sababu ya kusema yeye ndiye aliua bwana yake.
Niĩ ndingĩũraga mũthuri na gũtirĩ mũndũ wa cirango ũtanjũĩ.
Amen.
Twatũire tumanaga thutha ũguo.
Walikuwa wanapendana na bwana yake sana.
Na ilikuwa nampenda sana. Hata nikiaga saa hii ndĩraugire ndwa pastor ndikanagucanĩrio nĩ tondũ ndĩna thĩna mũingĩ.
Hata akikufa saa hii alisema kwa pastor asivurutaniwe kutoka kwa pastor, sababu ako na shida kubwa.
Ona ndikomaga, njiguaga indo irandĩa.
Hata halalangi, anasikia kuna vitu zinamkula.
Ndĩhoeirwo ciumia 2
Ameombewa wiki 2.
Nĩ pastor ndiraririkana nĩ ũrĩkũ, Pastor Mũrĩithi.
Ni Dominic, Pastor Mureithi.
Ũtukũ ndĩraigua indo ikĩnjitĩkĩra,
Anasikia akimwagikiwa na vitu usiku,
ndĩrarara ngĩhura indo icio.
analala akijipanguza usiku mzima,
Njĩragwo nguĩre gĩtĩ-inĩ,
anatakiwago akufie kwa kiti.
na nake he mwanake wa mũirĩtu ũcio aranjĩrire ona ndarũgia mwaka ndigũikara.
Sawa shosho, utaishi katika jina la Yesu.
Ũguo nĩ manyaraire.
Asante. Haya, asante shosho, mshikilie, mtaidie. Asante. Na tuko na group ingine hapa ambaye hii group ya wazee iko na watu 25, ama sio hiyo? Ni gani? Iko na watu 25, na kuna group ingine pia ya table banking iko hapa. Kariki munene wako. Iko na watu 30. Wanajiita Juliana Mwanzia ako wapi? Juliana, kuja salimia watu haraka ile. Usiongee sana kwa sababu ya wazee wasichoke kusimama.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Juliana. Mimi ndio kiongozi wa hiyo chama mumesikia imeitwa Wendani Self Help Group. Tulipatana na Prophet